Huku hayo yakijiri, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza leo wameelekeza siasa zao katika kaunti ya Makueni. Wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto, viongozi hao wameahidi kuwa watapambana na ufisadi hapa nchini, ambapo wamesema kuwa umeathiri pakubwa maendeleo. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Naibu wa Rais William Ruto amezuru eneo la Ukambani na kufanya mikutano na washikadau kutoka sekta mbalimbali, huku akiwaahidi kuwa chini ya serikali yake atabuni mbinu za kuhakikisha kwamba idara tofauti za serikali zitazingatia sheria na kuheshimu katiba kama inavyostahili.
We are also going to ensure with clarity that the entire criminal justice system will be given financial independence by making sure that they bend to nobody but to the dictates of the Constitution.
Ndugu na dada wa Kenya, nataka niwaambie, Uhuru Kenyatta hana silver bullet. Hana, hana.
Wakati huo huo, Ruto alikiri kwamba ufisadi umekuwa donda sugu kwa taifa la Kenya na kwamba umeathiri pakubwa maendeleo ya nchi na kwamba iwapo wataibuka washindi kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 watafanya kila wawezalo kupambana na jinamizi hilo. Ruto aliongeza kuwa tume ya kupambana na vita dhidi ya ufisadi imegeuzwa na kufanya chombo cha vita vya siasa.
Kenya Kwanza is very clear on matters of fighting corruption, integrity, theft of public funds. We are very clear that we are going to institutionalize the fight against corruption.
Sasa ndugu yangu Kalonzo, how will you explain going to support this man again? If he cannot keep a simple word that he has committed himself.
Akiwa ameandamana na viongozi wengine kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, waliwashutumu baadhi ya viongozi serikalini wakiwemo mawaziri na makatibu kwenye wizara kwa madai kwamba wamesahau majukumu yao na kujihusisha na siasa za urithi za uchaguzi mkuu wa Agosti.
Umesikia wengine ambao ni wafanyikazi wetu. Mimi na Uhuru Kenyatta ndio tulienda tukatafuta serikali na tukakuja tukawaajiri watu hapo, wafanyikazi wa serikali. Sasa hawa wafanyikazi wetu wa serikali wameshikwa na kiburi na madharau mingi, mpaka hata wanasema mambo ya uongo.
Hii kura tunaenda kushinda. Ndio naona watu wanababaika, ma PS. Wewe Bwana Kibicho, nataka kukuambia, if you have access to national intelligence, that is not your property. National intelligence is paid by these taxpayers.
Ruto vilevile aliahidi wakazi wa kaunti ya Makueni kwamba atapambana na suala la ukosefu wa maji katika eneo zima la Ukambani. Clement Masombo, KTN News.
Wadau wanaitaka serikali kubuni sera ambazo zitakazohakikisha usawa na haki kwa watu wanaoishi na ulemavu